Unamwelewa huyo?
Yeah. Unajua watu wengi wasichokijua kwenye hiki kijiji, huyu jamaa anamchukulia kama ni mmoja ambaye ana mdomo sana. Lakini kwenye vitu vyote anavyokujaga kuniambia mimi, vinakuwaga na ukweli ndani yake.
Ndio.
Ili swala alilokuja kuniambia na 100% lina ukweli ndani yake.
Ndio.
Lazima huku huku. Mimi kabisa mashaka yangu yanaonyesha kabisa kwamba huku huku ndo sehemu husika huku.
Yaani afadhali nimekutana na mdogo wangu. Yaani hapa majibu yangu yote nahisi nitayapata. Na siku ya pili leo sijamwona mdogo wangu na najua unaelewa.
Tuambie wapi umemuona?
Sawa, tusije tukawa waongeaji sana, si unajua? Alafu mimi ibidi niwahi kwenye shamba langu lile la kahawa nikaangalie, si unajua? Maana ni siku nyingi sijaenda, nikaangalie maendeleo.
Hamna shida.
Mimi nikuache, sijajua wewe unaendelea na shughuli gani, sijui utanisindikiza ndugu yangu.
Tutaonana baadaye. Ah, na mambo mengi ya kufanya. Si unaona dogo imeondoka hapa.
Muda yake mimi hata sijui. Yaani
Inaonekana nafahamu. Twende, si tuko tayari sasa hivi au twende?
wewe tumuulize vizuri. Inaonekana anajua mdogo wangu wapi alipo. Hawezekani useme hujui wakati hata uso wako tu unaonyesha una hofu na una wasiwasi.
Alafu sisi hatupo kwa shari hapa, tupo kwa amani tu ndugu yangu.
Au unahitaji nikupigie magoti ndio uniambie? Naomba basi niambie ukweli.
Sema basi.
Mimi sio mtu mbaya, kusema labda ni mtu mbaya nitakufanya hata mwenyewe tu unaelewa. Yaani nyumbani kwetu jinsi gani ninavyokupokea vizuri. Alafu leo nakwambia niambie mdogo wangu wapi alipo na unajua unaelewa kabisa. Yaani kwa hofu ulionayo hapo najua unaelewa wapi mdogo wangu alipo.
Au yupo nyumbani kwenu, unaogopa kutuambia? Basi tuambie. Sasa tulipofikia hapa, twende tukaongeze nguvu huko huko mbele kutafuta, kwa sababu hapa hatuna namna nyingine yote ya kufanya.
Sasa naenda kumpatia wapi mdogo wangu?
Twende basi.
Jamani, samahani kwanza. Kuna kitu nataka niwaambie. Nilikwambia najua.
Nipunguze maana hapa nilikuwa shida hadi kupumua vizuri. Tuambie.
Dada yake, naomba usinichukie kwa hili. Mimi ukiniambia ukweli mdogo wangu sasa nikakuchukia, ila ungenificha pengine ningekuchukia.
Ni siku baba alitukuta mimi na kaka. Alivyotukuta akamchukua kaka akamtia kwenye chupa. Nilijaribu sana kumwomba msamaha, lakini baba akambia.
Ngoja.
Kijiji cha Sonko.
Mwogo kwenye chupa.
Yaani mdogo wangu mimi akatiliwa kwenye chupa na ule ukubwa ule anatiliwa, anaingiaje kwenye chupa?
Anacheka, yani kafurahia maana yake. Sasa fanya nini hivi? Nendeni nyumbani. Rudi nyumbani kule, mimi nikamaliza na huyo chifu.
Naanzaje kurudi nyumbani? Inabidi tuende wote.
Hapana. Wewe rudi hivi. Si unanisikiliza mimi? Ah, basi geukeni.
Aya, sawa.
Sawa basi, ilibidi na mimi niende nikajaribu kwa baba.
Wewe umeshaleta taarifa kwa usihofie juu ya hilo. Rudi hivi.
Twende mdogo wangu nyumbani kabisa.
Hii ndala yangu inanisumbua sana. Sawa.
Sasa ilikuwaje kwaje mwenyewe hadi nikafanya huo upumbavu?
Nimekuona. Huko huko. Baba. Baba. Usiniangalie hivyo. Unaona mguu? Hapa nipo nimetoka nyumbani kwako nimekukosa. Imekuwa kama bahati nimekuja kukukuta huko. Hivyo basi, ombi langu kwako ni moja tu.
Wewe kijana, Wewe na kunitishia mimi. Kitu kingine usichokijua, Tafu nimekuta nyumbani. Na nikwambia Tafu yupo kama ipo kwangu. Alafu wewe kijitoto chenye laana kuja kutishia mimi. Tafu Tafu.
Laana? Pote ya pote, mimi hiyo halinihusu. Na nihusu tu hapa kwamba mzee, na ufika nyumbani nimkute Tafu nyumbani. Na umeniambia kwamba mimi nina laana. Pengine ni kweli nina laana. Ila sasa zingatia hilo. Navuta mguu hapa baba. Fanya unavyoweza, toa mguu kule. Hai. Na mmeharibu nda yangu kwa ajili ya ngoja.
Sasa kingine anachokisema kwa kweli, sije nikageuka maneno yake kanitokea kunitokea, sababu kweli na ujua ni mimi.
Kila siku hizi hapo nakwambia uende ukanyoe.
Nikanyoe, umenipa hela na wewe nikanyoe.
Subiri kwanza. Unakumbuka marehemu baba anavyokufa alituambiaje? Tusiwahi chana nywele wala kunyoa nywele za juu.
Mwambie.
Kwamba ndo mmewekea uchawi wenu au?
Hatujui. Wewe kwenye ukoo wetu umeona nani alikuwa ananyoa? Hata akina baba mdogo nyoe kwa wanyoi. Hivi hivi.
Nyoa za huku pembeni ila hapa katikati usinyoe.
Afu kitu kingine mdogo wangu, hizi nywele za hapa. Kuna watu wakuja na akina mawifi mawifi hapa. Wanapenda nywele. Hapa kijijini kuna mtu mwenye nywele kama hizi? Kuna mtu mwenye nywele kama hizi?
Mwambie.
Nywele za Kiarabu hizi. Hebu nitotoe umba hapa.
Kaka mimi hapa nina shida tena na matatizo sio kidogo.
Shida gani?
Tumbo linakuwa.
Maloili. Hapana bwana. Shida yule Dusa nywele ananisumbua, yaani nashindwa hadi kupata usingizi.
Dusan.
Kile kitoto kichawi kichawi cha mganga kile.
Usiseme mchawi. Haya.
Dusan.
Kaka ananisumbua kila siku, ananiambia leo nakupenda, leo sijui ni nini. Kaka unakumbuka siku ile umedondoka tumbo hapo?
Naikumbuka.
Ndio yeye alikuwa amesababisha.
Dusan.
Akaniambia nimkisi ndo tumbo litapona.
Ulimkisi hapa?
Nimkisi huku pembeni.
Ko Dusan ameingia kwenye familia. Sikia. Kaka yenu nipo. Sawa.
Ndio.
Sitaruhusu kitu chochote kibaya kiwakute. Labda niwe nimefukiwa. Usijali, endelea kunitoa muda. Nitadili naye.
Na alisema kaka, unajua alisemaje? Alisema nikiwa naendelea kumkataa atakuwa na wazuri kila siku.
Hatuzuru sisi.
Ndio hivyo.
Hajui kama sisi ni wakinga.
Labda sio kama ujukuu wa Maenge atatuzuru. Ila kama sisi ni wakinga, Maenge pure, kutuzuru hawezi. Msimuogope, wewe endelea kunitoa. Naona ivuta sana hiyo nywele.
Utajitoa mwenyewe. Yaani mimi hapa nistahili kutolea mba furu.
Mimi naenda kulala.
Ili nao livivu kulalala tu kutafuta hela.
Likomeshe ile mbele kalishe ng'ombe kule.
Wewe saa ngapi kwanza saa hizi? Kafagie banda, kafagie banda, usiongee chochote, kafagie banda. Haraka. Alafu kidogo utaipapo na pumba. Sawa.
Kila nywele zako kaka ni nzuri.
Nywele za kitajiri hizo. Zimekosa tu matunzo.
Oi! Sonko safi!
Safi!
Sonko milele!
Milele!
Na kweli tadumu milele.
Daima.
Jamani, kwanza ninafurahi kuwaona.
Asante. Na sisi pia tunafurahi kukuona mwenyekiti wetu.
Nashukuru sana kijana wangu.
Ndio.
Napenda pia.
Asante.
Kwanza jamani niseme na nashukuru kwa yote. Nashukuru kwa support mlionionyesha. Nashukuru kwa uitikio wenu. Nyinyi kama wananchi wangu mmekubali wito wangu. Kama nilivyowaambia hapo awali kwamba ndio.
Nina swali. Tunaomba tuwe kofia baba.
Aha. Na jamani nadhani kila mtu ananifahamu, si ndio? Ya basi nitoe kofia ili iwe wazi kueleza lile jambo ambalo nimeitia hapa, si ndio?
Ndio.
Ya jamani, nimewaita hapa kwa kusudi hili moja.
Moja.
Jamani, na jambo ambalo nataka kuzungumza na nyinyi. Ndio?
Mwenyekiti, kabla tujaendelea, tujafika mbali, tulikuwa tunataka kujua mtoto wako yuko wapi?
Ndio.
Mbona tumuoni? Tunaona upo peke yako.
Ndio. Hapo.
Okay. Ndugu wananchi, kwanza nianze kwa kusema kwamba wakati napanga mikakati ya kikao, kijana wangu toka alivyotoka asubuhi alfajiri mpaka sasa sijamuona. Na kitu ambacho nimewaitia hapa ni kuhusiana na ile suala kwamba mwenyekiti unashirikiana na mganga. Kusema kweli ndugu zangu, mimi shirikiani na mganga kwa chochote kile.
Uongo huo. Yaani tena ni uongo.
Kawadanganya watoto.
Alosubiri niwathibitishie ukweli. Karibu baba.
Sonko oye. Siku ya leo imekuwa ni siku ya kipekee sana. Awali ya yote, mganga aliyepita kabla ya mauti wake kuna vitu alivisema.
Vitu gani hivyo?
Kuhusu swala la laana ambayo inakabili kijiji chetu.
Laana?
Laana?
Laana iliyopo inakabili mwanangu Dusan.
Umelaaniwa?
Inawezekanaje? Kubwa liko linanifuata.
Kwani tabia zake hazijui?
Mimi nilisema huyu. Amelaaniwa huyu.
Wewe Tenge.
Na mtoto wa mfalme, mtoto wa mwenyekiti, ndio mtoto aliyebarikiwa.
Mmeona jamani, mmeona?
Niliwaambia huyu ndo mwenye laana.
Halo wananchi, niliwaambia, simeona? Niliwaambia mimi kama mwenyekiti kwamba sishirikiani.
Baba, inawezekana vipi? Vipi kuhusu mimi?
Binti yangu, una shida yoyote? Na mnaweza mkajiuliza maswali, kwa nini nilikuwa tumia nguvu sana kiongoza kijiji na
Na kingine mganga, na kingine nataka kujua kifo cha mganga aliyepita kilisababishwa na nani?
Ndio.
Ndio nipo naelezea hapo. Damu yake ndio inanisumbua mimi mpaka sasa, nakuwa ni mtu mwenye hasira, mtu mwenye kutumia nguvu sana. Ni damu yake.
Damu yake kiaje?
Mimi sikustahili kuwa mganga wa hichi kijiji. Mimi ndio nimehusika na kifo cha mume wako.
Ulimuua mume wangu kisa tu uwe mganga. Jamani, kweli mimi sikudhania baba wewe. Sikudhania mimi kama ungefanya hivyo mganga, mimi sikuogopi. Sikuogopi kwa kifo cha mume wangu.
Halo ndugu wananchi. Sonko hoye.
Oye!
Sonko safi.
Safi.
Ah, jamani kama mlivyosikia nadhani mganga kafunguka yale ilikuwa na msibu na mmejua kabisa mimi mwenyekiti sio mbaya, si ndio jamani? Mmeshajua mimi mwenyekiti sio mbaya. Lakini nikajikuta nafanya vitu pasipo matakwa yangu, napelekeshwa kwa sababu tu namuogopa mganga. Na mganga amekiri kwamba hata huu ulisi, huu ganga aliyetakiwa kulisi ni Tenge. Tenge, naomba usimame baba.
Ndio.
Simama Tenge.
Hichi kimeacha kijiji.
Tenge simama uje ukabidhiwe kijiti. Kama ni wewe kweli ni mlisi, Uje kabidhiwe fimbo.
Naomba niongee machache.
Lomi. Subiri kwanza ongee mtaalamu.
Kwa muonekano mnamchukulia Tenge sio muonekano wake, ila ana kitu ndani yake. Ana kitu ndani yake. Na mimi baada ya kukabidhi kijiti hichi, naomba nitaondoka mbali na hichi kijiji. Na sura yangu, mwili wangu utakuja kuonekana katika hichi kijiji tena.
Na vipi kuhusu mtoto wako huyu hapa? Utaondoka naye au utamwacha? Maanake yeye alikuwa ni mwema kwenye kijiji kuliko nyinyi.
Na alinipenda sana wifi yake.
Kama ninavyosema, Tenge nitamkabidhi hichi kijiti, na kuhusu swala mwanangu kubaki hapa ni maamuzi yake, ila natumaini yeye hana shida kabisa. Binti yangu hana shida kabisa.
Na alikuwa mwema kweli kweli.
Namuomba na naomba sana
Funguka baba.
muishi naye vizuri na msiishi naye kama mlivyoishi pamoja nami.
Na kwa hilo tutaishi naye vizuri, ila wewe hatukutaki kweli.
Tengen baba.
Sonko oye!
Oye!
Sonko safi! Safi! Tenge juu! Juu! Tenge juu! Juu!
Mwenyekiti. Mwenyekiti baba.
Mkono.
Ndio mwenyekiti, mwenyekiti.
Ndio.
Kama tu huyo Tengerere huyo alikuwa anasambaza umbea kwa 4G. Sasa sio atasambaza kwa, atatuloga kwa 5G.
Hapana, yaani huyu kijana ana maono. Ana maono, atafanya kazi pasavyo, namwaminia. Au bwana yani unasemaje?
Mimi sina neno kwa hilo.
Amewahi kuleta taarifa za uongo?
Hapana.
Sonko oye! Sonko safi! Safi! Tenge juu! Asanteni jamani. Tuelekee kwenye majumba yetu.
Mje kulinyanyua.
Tutaona
Sonko oye! Sonko safi! Safi! Na kazi yangu ile naacha.
kauli yake mbiu anasemaje?
Samahani, mimi sio mbea, naleta tu taarifa.
Unyi ama mwingi.
Sonko oye! Ndugu zangu wananchi, tusio na maneno mengi. Kwa kweli kila mmoja na furaha ndani ya moyo wake, si ndio?
Sana.
Basi jamani, nipende kuwatakia tu usiku mwema, tuweze kutawanyika ili kesho asubuhi tuweze kuweka mikakati yetu vizuri kabisa. Basi jamani, muwe na usiku mwema ndugu zangu.
Ooh la la la, ooh na na na, ooh mama ma, ooh luma.
Sonko.
Ooh la la la, ooh na na na, ooh mama ma, ooh luma.
Sonko.
Imani potofu, uongozi mbaya, ngono ngono zembe na ushirikina, yani changamoto.
Sonko.